Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hapa nipo katika eneo la Jangwani ambalo linatenganisha maeneo kati ya maeneo ya Kinondoni pamoja na maeneo ya Kariakoo na Posta. Kama unavyojionea nyuma yangu, hali ya maji ni mafuriko makubwa kabisa kama unavyojionea, na mpaka sasa hivi tulichokifanya ni kuweza kufika katika eneo hili ili tuweze kujua basi kama kuna maafa yoyote ambayo yameweza kutokea, moja kwa moja tuweze kuwafahamisha pale popote mlipo, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuangalia na kuripoti matatizo yale yote ambayo yatakuwa yamejitokeza katika eneo hili.
Mimi naitwa Frank William Mbosso.
Sasa William, kama tunavyoona umefika katika ile eneo kuweza kushuhudia haya mafuriko ambayo tunayaona hapa.
Ndio.
Labda tangu haya mafuriko yameanza kuonekana ila asubuhi mpaka sasa hivi, yameshaleta athari gani tangu yameanza kuonekana namna hii?
Athari haijaleta yoyote kwa sababu watu wanajua taratibu za hapa, kwa hiyo haikuleta athari yoyote. Athari inayoleta ni kwamba watu wanapata usumbufu tu kupita. Watu wanaokwenda hivi na wanaokwenda hivi wanavushwa namna hii hapa. Ndio.
Ukiacha tu athari hizi za kuvuka, labda changamoto nyingine ambazo zimejitokeza baada ya haya mafuriko ni nini?
Changamoto ambazo zimejitokeza ni usumbufu tu wa kuvuka, lakini usumbufu kwa sababu ni sehemu ambayo inajulikana siku zote. Maisha hapa yanajulikana kwamba hapa kunakuwa watu wanazama hivi, kwa watu wanakuwa makini sana na hapa.
Naomba tulie, naomba tulie, naomba tulie.
Wanakuwa makini na hapa sana kwa sababu wapo washazama sana hapa. Kwa hiyo kila mtu anayekuja hapa anakuwa mwangalifu.
Sasa kuna baadhi ya vitendo ambavyo vinaendelea. Kwa mfano ukiangalia kama mtu kama huyu ambaye anapita, watu wameamua sasa kuchukua maguta, wanapakia watu na wanawapitisha katika haya mafuriko. Labda wewe unalionaje swala kama hili?
Swala kama hili watu wanajitolea mwanga kwa sababu wanatafuta riziki, kwa hiyo wanajitolea mwanga, hawana jinsi kuokoa watu wapite ili wapate pesa, wajipatie fedha.
Sasa mtu anabeba wanafunzi, ni watoto wadogo. Haya ni mafuriko na maji yanakwenda kwa spidi kubwa.
Ndio.
Alafu unawapakia watoto kwenye guta, unawavusha katika mazingira kama haya. Wewe ni baba na ni mzazi, au hata kama sio mzazi lakini ni mtu mzima, unaelewa matatizo ambayo yanajitokeza kwenye mambo kama haya. Sasa wewe hilo unalionaje?
Hili linakuwa la hatari sana kwa sababu hata sasa hivi nimewakatalia wanafunzi msipande ili guta, asubirini mpaka maji yanapopungua ndio ili muweze kuvuka.
Lakini watoto wanataka kwenda nyumbani, wana njaa, wametoka shuleni, wanataka kwenda nyumbani na hili ni tatizo limewakuta. Labda unafikiri labda serikali ifanye nini kwa sasa hivi?
Serikali hapa waje waangalie taratibu za hapa jinsi wajua watafanyaje. Kwa hali ya namna hii watu watashindwa kufanya nani taratibu hapa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.